Karibu Tuzo Online.
Achilia mbali tukio la hapo jana, Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao uliisimamisha Tanzania kwa muda, mchezo ambao pia ulimalizika kwa matokeo ya suluhu 0-0. Sasa moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likitembea sana mitandaoni ni kuhusiana na CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kuzuiwa kuingia uwanjani. Barbara yeye aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba amezuiwa na maafisa wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini baadaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likaja kutoa tamko na kusema kwamba zilikuwa ni vurugu ambazo aliamua kuzitoa. Sasa leo hii Crescentius Magori, ambaye huyu ni moja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya yafuatayo: Pole sana mwenyekiti wa bodi na CEO wa Simba kwa yaliyotokea jana. Simba ni kubwa sana, tuseme no kwa vitendo. Tunaweza kuwa na uwanja wetu ambao utaingiza mashabiki 30,000 pale Bunju tukiamua. Vitendo vya jana viwe chachu ya kuanza Bunju Development leo. President Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Simba, lakini bodi nzima na CEO Barbara, tufanye maamuzi magumu. Tutaona nani atakuja kwetu kwenye mechi zetu kutupangia nani aingie uwanjani. Simba tukiamua hatushindwi. Simba nguvu moja. Hayo ni maneno ambayo Crescentius Magori ameamua kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimaanisha kwamba ni muda sasa wa klabu ya Simba kuwa na uwanja wao ili kuepukana na vitendo kama hivi ambavyo huwa wanaendelea kufanyiwa. Na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia baada ya kusikia hiki ambacho Crescentius Magori amekisema, maoni yako ni yapi kama mpenzi wa soka hapa Tanzania? Ni muda sahihi sasa kwa vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga kuwa na viwanja vyao au sio sahihi? Lakini pia wewe unadhani faida gani ambayo Simba wataipata kubwa endapo watakuwa na uwanja wao wa nyumbani? Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.